Dakika nyingine 30 mtazamaji, zinazotukutanisha mimi, wewe pamoja na mwakilishi wa jimbo lako katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma, tukiyazungumza ama tukiyajadili mengi katika kipindi cha Jimbo Langu kupitia Bunge TV, ambapo kwa siku hii ya leo tunaenda pale kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, mkoani Mbeya, katika jimbo la Busokelo kwenye wilaya ya Rungwe. Ndani ya halmashauri ya Busokelo yenyewe ndipo lilipo jimbo la Busokelo. Tunakutana na Mheshimiwa Atupele Fredi Mwakibete, mbunge wa jimbo hilo. Madhumuni ni kukupatia wewe mrejesho mtazamaji kwenye jimbo lako hapo Busokelo. Yepi mpaka sasa amefanyika, ni yepi ambayo anataraji atafanyika, lakini ni kwa namna gani basi anakutana na wewe ambaye ndiye uliyempa ridhaa. Karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Asher Thomas, nipo na Mheshimiwa Mwakibete. Karibu sana kwenye kipindi cha Jimbo Langu.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana Mr. Asher.
Habari ya Busokelo, ninatambua bunge linaendelea hapa, lakini pasi na shaka mrejesho hapa na pale unaendelea kuupata kutoka jimboni.
Busokelo ni nzuri, ni nzuri kiasi maana kipindi hiki ni kipindi cha mvua za masika, mvua zinanyesha sana, na kama unavyofahamu jimbo la Busokelo liko mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Tumepakana kusini na jimbo la Kyela, lakini mashariki ni milima ya Livingstone kwa maana karibu na jimbo la Makete. Na upande mwingine tumepakana, upande wa magharibi tumepakana na jimbo la Rungwe na kaskazini jimbo la Mbeya vijijini. Kwa hiyo ni eneo ambalo tuko pembeni kidogo mwa mkoa wa Mbeya, lakini ni eneo ambalo mvua zinanyesha sana kwa mwaka mzima.
Baridi, ukungu, muda wote.
Kwa mwaka mzima takribani miezi 12 tunapumzika mwezi wa 9 angalau na wa 10. Kwa kipindi hiki mvua zinanyesha sana.
Sasa kwa hivyo mvua hizi ambazo umesema hazina madhara makubwa pengine kwa sababu kwa uzoefu kidogo pamoja na wingi wa mvua huu huwa haitokei madhara makubwa kwa sababu ya aina ya jiografia ilivyo kwenye jimbo lenyewe la Busokelo. Hiyo milima milima, tambarare kwa mbali, tofauti na jimbo lililohitaja kwa mfano Mbeya ambalo liko kwenye uwanda wa chini, Kyela ambalo lipo kwenye uwanda wa chini, mafuriko yamekuwa yakiripotiwa mara kadhaa.
Madhara yake ni uharibifu wa miundombinu hususan barabara. Kimsingi masuala ya mafuriko kwetu si changamoto kubwa sana, maana maji yanakwenda moja kwa moja ziwa Nyasa na wenzetu wa Kyela wanapata changamoto hii ya mafuriko, lakini zaidi ni kwamba kwa kata ambazo ziko karibu na Kyela, kwa sababu nina kata inaitwa Kisegese ambako tunalima sana mpunga, kwa kule pia kunapata changamoto hizo za mafuriko. Lakini athari kubwa za mvua zinavyonyesha ni upande wa miundombinu ya barabara.
Basi na shaka na kwenye kilimo pia wakulima nao
bila shaka, kwa sababu unapokuwa mvua imepitiliza, tafsiri yake kama kipindi cha mwezi wa pili ni kipindi cha mavuno mahindi, na inatakiwa jua liwake ama mwezi wa tatu. Sasa lisipowaka, tafsiri yake ile mahindi yanashindwa kukauka akiwa shambani. Kwa kuna changamoto hizo.
Umegusia sasa kwenye upande wa miundombinu namna athari ambavyo imezoeleka sasa huwa inakuwa hivyo. Kwa sasa hivi kuna athari zozote kwa upande huo?
Kwa sasa athari zipo. Athari zipo, kuna kata tatu ambazo mawasiliano yake yamekuwa changamoto kubwa baada ya barabara kukatika. Tuna kata ya Lufilyo ambayo inaungana na kata ya Kisegese, kata ya Itete. Ile barabara imekuwa na changamoto, lakini pia kuna kata kama za Kisegese pia kuja kata ya Ntaba, madaraja yalishaondolewa na maji kwenye daraja la Mto Ngubwisya. Lakini kuna kata zingine kama kata ya Luangwa, maeneo ya Mbigili pia kumekuwa kuna changamoto, kata za Mpata na Kabula kumekuwa na changamoto kwa sababu ya barabara kukatika. Lakini tunaishukuru serikali na Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za awali kupitia TARURA, fedha za dharura, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TARURA kwa maana ya Engineer Saif, wameweza kutupatia shilingi bilioni 100. Hivi ninavyozungumza tayari hatua zote za kimanunuzi zinaelekea mwishoni kukamilika, kwamba hizo barabara sasa zifanyiwe kazi. Lakini kwa upande wa TANROADS pia wakandarasi wako kazini. Kwa tunaamini miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa imekatika katika hizo kata kwa kuwa wakandarasi wako kazini kwa upande wa TANROADS na TARURA pia wataanza hivi karibuni, kwa hiyo atarudi mawasiliano kama ilivyokuwa zamani.
Uzoefu unanipa kwamba jimbo la Busokelo lilikuwa halifikiki ama haliingiliki kirahisi sana kwa maana ya miundombinu yake ya barabara. Tukisalia hapo hapo, miaka 10 nyuma hivi ilikuwa kufunga safari kutoka Tukuyu mjini ambako pengine ndo makao makuu ya wilaya ya Rungwe, mpaka ufike maeneo kama Luangwa, ufike Mwakaleli, ilikuwa na kulazimu ufunge mkanda.
Sawa kabisa.
Unajiaminisha kwamba hapa pengine ni lazima nitumie siku mbili, linaweza likatokea lolote kwa sababu barabara zilikuwa hazipitiki. Hali iko vipi kwa sasa?
Kwa sasa mimi kwanza nimekuwa mbunge hiki kipindi changu cha pili.
Cha pili.
Namshukuru Mungu nilipata fursa hii ya kuwa mbunge 2015 na sasa nimeaminiwa tena na wananchi, namshukuru Mwenyezi Mungu, naingia awamu ya pili. Ukilinganisha awamu ile ya kwanza ya mwaka 2015 na sasa ni vitu viwili tofauti. Kama ulivyosema, barabara hii ya kutoka Tukuyu mjini mpaka Luangwa kuna umbali wa kilomita kama 50. Lakini barabara hii kwa ujumla wake inajulikana kama Katumba, inaanzia Katumba kiwanda cha chai, inakuja Suma, inakuja Mwakaleli, inakuja Luangwa, inakuja Mbambo, alafu inazunguka kuja Tukuyu. Kwa hiyo tunaita Katumba, Luangwa, Mbambo, Tukuyu. Ina urefu wa kilomita 82.5, na barabara hii tayari tumeshapata mkandarasi ambaye kipindi cha mwaka 2017-18 alikamilisha kilomita 10 kwa kiwango cha lami, na sasa tumepata mkandarasi mwingine kwa lote nyingine ya kuanzia njia panda Itete, kwa sababu hii kilomita 10 zilijengwa Luangwa mjini, kilomita 10 kwa maana kutoka njia panda Itete kuja Luangwa mjini mpaka eneo moja inaitwa Lupaso. Kwa sasa tunaanzia njia panda ilipoishia ile kilomita 10 kuja mjini Tukuyu kilomita 17. Na marehemu hayati Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli mwaka 2018 alikuja kuizindua rasmi hiyo barabara, kuweka jiwe la msingi, niseme kuweka jiwe la msingi ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo tulishapata mkandarasi mwingine Mchina ambaye anatengeneza hizo kilomita 17 na tayari kilomita 10 kuanzia njia panda Itete kuja mpaka Mbambo darajani zimekamilika kwa kiwango cha kusembua na kushindilia. Kwa kinachofuata sasa ni layer nyingine ya kuweka lami. Kwa anaendelea sasa hivi na makaravati, lakini pia kuna daraja moja linaitwa Mto Mbaka. Daraja hili ndio kiunganishi ama ndio mpaka kati ya jimbo la Busokelo na Rungwe, na linagharimu zaidi ya bilioni 3. Napo kuna mkandarasi mwingine pale. Lakini wakati huo huo kuna kieneo kingine katika hizo kilomita 17 zinaanzia Tukuyu mjini kwenye hoteli ya Landmark kuja huku Mbambo kilomita 7. Kwa hiyo kilomita 10 kutoka Busokelo kuja Tukuyu mjini na kilomita 7 kutoka Tukuyu mjini kuja Busokelo. Kwa tunakwenda vizuri na naamini kwa kuwa wakandarasi wako kazini na changamoto kubwa ilikuwa hawajalipwa fedha zao, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wangu wa Busokelo nimefuatilia malipo serikalini. Sasa hivi mkandarasi aliyekuwa anadai hususan wa daraja fedha zake zimeshapatikana na ziko tayari mkoani. Kwa hiyo wako kwenye hatua ya mwisho ya kumlipa huyo mkandarasi ili sasa aendelee na ujenzi wa lile daraja. Vivyo hivyo hata huyo Mchina ambaye anadai serikali zaidi ya bilioni 3, ninaamini serikali pia itatoa fedha ili ujenzi ule usisimame.
Sasa huu ni kwa upande wa barabara kuu hii ambayo umeitaja kwa jina lake inavyotambulika sasa.
Sahihi. Katumba, Luangwa, Mbambo, Tukuyu.
Vipi kwa upande wa kuunganisha sasa pengine kata na kata, jimbo kwa ujumla wake, sasa barabara za ndani?
Barabara za ndani kwanza kupitia TARURA tuna kilomita 506. Tuna kilomita 506 barabara za ndani za jimbo. Na katika kilomita 506 kwa mwaka kawaida tunapata bajeti ya milioni 550 hivi roughly, lakini tunashukuru serikali, hiyo ni fedha za matengenezo za kawaida. Licha kwamba haiwezi kukidhi mahitaji yetu ya kilomita hizo 506 kwa sababu ya mvua nyingi zinazonyesha, na ukilinganisha na uwiano wa kilomita moja inatengenezwa badala ya kutengenezwa kwa shilingi kati ya milioni 25 mpaka 30 inatengenezwa kwa shilingi milioni 2. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kunakuwa kuna fedha za maendeleo. Fedha za maendeleo imetufanya tufungue barabara nyingi ndani ya jimbo, lakini zaidi ya yote kuna wafadhili ambao wanafadhili maeneo yote yanayolimwa mazao ya kimkakati kwa maana ya kahawa, chai, kokoa. Wameshaanza kutengeneza barabara za lami na sisi ni miongoni mwao ambao hao tumepata hiyo bahati. Kwa hiyo walifanya survey mwaka jana na sasa tena amerudia tena hivi ninavyozungumza, huu mwezi huu wa 4, wiki moja imepita, walikuweko tena kule kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayozalisha mazao hususani ya chai Kahawa, basi miundombinu ile ya barabara inaenda mpaka mashambani na mpaka viwandani, maana kule pia tuna viwanda vya chai. Kwa hiyo nina hakika kwamba baada kitambo si kirefu barabara pia ambazo zinakuwa chini ya TARURA zitaweza kuwekwa lami. Ndio.
Sasa na tuende kwenye shughuli za kiuchumi ambazo wanajihusisha nazo sana wakazi wa Busokelo ama wanajimbo lako, wapiga kura wako.
Sawa sawa.
Ninatambua zaidi ni kwenye shughuli za kilimo, na kilimo kikubwa zaidi ambacho kinaipa sifa Busokelo ni, na hata Rungwe kwa ujumla wake, ni kilimo cha chai.
Sawa sawa.
Lakini kwa uzoefu ni kwamba mashamba yale yanamilikiwa zaidi na wakulima wakubwa, halafu wakazi wao ni wafanyakazi kwenye haya mashamba. Kuna mabadiliko ya hali ilivyokuwa awali na sasa hivi ama bado ni vile vile?
Asante mtangazaji, kama ulivyosema kweli, jimbo langu lina wakulima wangu wengi, wananchi wangu wengi wanalima chai, na kimsingi kwa wilaya nzima ya Rungwe, kwa Tanzania nzima sisi ndio tunaongoza kwa kilimo cha chai, tunaita outgrowers. Kule ni wakulima wadogo wadogo, lakini yapo pia mashamba ya umoja wa wakulima wa chai tunaita WATCO. Na kwa msingi huo sasa, hawa wakulima wadogo wadogo ambao ndio wanatengeneza umoja wao na wana kiwanda chao kwa kushirikiana na TATEPA, hawa ndio wanafanya zao hili la chai liwe na thamani sana. Lakini mwaka 2015, pengine historia kidogo nikurudishe, wakati tunaingia madarakani, bei ya zao la chai kwa majani mabichi kwa kilo moja ilikuwa shilingi 230. Baadaye, baada ya kuizungumza sana huko bungeni na kufuatilia wizarani na kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atembelee, alipotembelea akakutana na wakulima, akakutana na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo hususani wakulima wa chai, na aliunda tume iliyoratibu zoezi la kwa nini mazao ya chai hususan majani mabichi bei zake ziko chini. Baada ya kuunda tume ikafanya ile bei ya zao la chai sasa ipande, kwa sababu sisi tulikuwa tuko chini kwa hiyo bei, wenzetu baadhi ya maeneo walikuwa wana bei nyingine tofauti. Kwa ikatoka 230 ikaenda 241, baadaye 241 ikaenda mpaka 320. Kwa maana kwamba sasa ikatengeneza usawa na ulali ulio pamoja sawa kwa wakulima wote nchini kwamba majani mabichi ya chai kwa kilo moja iuzwe shilingi 320. Na haijaishia hapo, kwa sababu mojawapo ya changamoto kubwa katika uzalishaji wa chai, chai tofauti sana na mazao mengine, kwamba unaweza ukahifadhi yakahifadhika na ukapeleka sokoni wakati ule ambao unahitaji wewe, lakini chai ikishachipua inatakiwa uichume wakati huo huo, haijalishi kuna mvua kali sana, kuna umande, kuna jua, lakini lazima uichume.
Mazao mengine. Kuna jua.
Kwa hiyo tumeona haja sasa ya kuiomba tena serikali kwamba iangalie namna gani inaweza kupandisha bei kutoka pale shilingi 320 kwa majani mabichi ya kilo ikifika hata 500. Na nilipofuatilia asilimia kubwa ikaonekana bei iko hivyo ni kwa sababu moja, chai yote inayozalishwa nchini tunaenda kunadi kule Mombasa, Kenya. Mombasa, Kenya ndiko kuna wanunuzi wakubwa duniani wanakuja pale na kusafirisha kwenda nchi za mbali, nchi ambazo ndizo hizo sasa kila mara wao wanafikiri chai inatoka Kenya, kumbe chai pia inatoka Tanzania.
Kumbe ni Tanzania.
Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, nikaishauri wizara na kupitia waziri mwenye dhamana kwamba sasa kuna kila sababu kwamba gharama za usafirishaji wa zao la chai, kwa sababu gharama hizi zote zinabebwa na mkulima, ndio maana majani yale kilo zinakuwa ziko chini, na zinapobebwa na mkulima, tafsiri yake unapotaka sasa kuja kuuza huku hutakuuza kwa bei ile unayostahiki, maana yake lazima utauza kwa bei ya chini. Kwa hiyo wizara ikameridhia kwamba sasa na sisi inatakiwa tuwe na minada yetu ya chai, tuanzishe soko maalum la minada ya chai kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa nafikiri wizara sasa iko katika hatua za mwisho kabisa kwamba ni lazima tuwe na minada ya kwetu, na gharama ambazo zilikuwa zinatumika kusafirisha mpaka Mombasa zirudi kuongeza majani mabichi ya chai kule, kilo ziongezeke kutoka 320 pengine ikiwezekana hata 500. Nina hakika wananchi hawa watapata morali kubwa sana ya kuona thamani ya mazao ya chai kwao.
Kando na zao la chai, pengine ni mazao gani mengine ambayo yapo?
Kuna mazao kama
Na hasa ukitaja kama ulivyotaja mnapakana na wilaya nyingine, pasi na shaka kuna mazao mnaingiliana hapo.
sawa sawa.
Tuna mazao mengine mengi tunalima, kuna kahawa tunalima, kuna mpunga tunalima, kuna kokoa tunalima, kuna ndizi, kuna viazi mviringo, kuna maharage, kuna mahindi, kuna mazao mengi, kwa sababu jimbo la Busokelo, ukizungumza Busokelo ni hali ya hewa iliyo katika kila aina. Kuna sehemu zenye baridi sana tunalima viazi, kwa mfano bonde la Mwakaleli, kote kule tunalima viazi. Kata zote za bonde la Mwakaleli kuna kata nne, kuna Kandete, Isange, Mpombo na Luteba, ni kilimo cha viazi pamoja na Luangwa kwa sehemu na Kabula pia kwa sehemu ambako kuna baridi sana. Lakini eneo lingine ambalo ni tunasema ni si baridi sana wala sio joto sana, liko katikati hivi, tunalima sana ndizi. Kwa maana kata za Mpata, Kabula, Lupata, Luangwa yenyewe kwa sehemu tena mpaka Itete na Lufilyo tunalima sana ndizi. Lakini sehemu nyingine ambayo kuna joto kali, naweza kusema joto, lakini joto lile la kuwezesha kilimo cha mpunga kishamiri pamoja na kokoa, ni ukanda ambao tupo karibu na wilaya Kyela, sasa ni mpakani, kwa maana tunalima sana mpunga, tena mpunga ule ambao si wa kuweka mbolea, na kokoa, zao la kokoa limeshamiri sana katika kata za Itete, Lufilyo, Kisegese, Ntaba na Lupata. Kote huko tunalima sana kokoa, na ni zao ambalo kwa Afrika tunasifika kwamba tunatoa zao la kokoa la organic.
Lililo bora.
Organic manake haitumii mbolea kabisa, kwa lina thamani kubwa zaidi.
Mbolea. Tukienda sasa kwenye huduma za kijamii, baada ya kuzungumza haya ambayo wananchi wanajihusisha nayo kwenye kujipatia ama kujihusisha nayo kwenye shughuli za kiuchumi, lakini vile vile miundombinu tulipogusia kwenye huduma za kijamii. Tukigusia swala la afya, nikirudi nyuma pia kama nilivyosema kwa uzoefu kidogo, nikilifahamu jimbo la Busokelo miaka 8, 9, 10 hivi nyuma kwenye kada ya afya, hospitali ilikuwa moja kubwa iliyokuwa ikitumiwa zaidi na wakazi wa jimbo la Busokelo na hata wilaya ya Kyela kwa kiasi chake, sehemu kama Ipinda walikuwa wanatumia sana na kituo cha afya Itete. Sasa hivi hali iko vipi?
Asante mtangazaji, ni kweli mwaka 2015 katika jimbo la Busokelo hatukuwa na hospitali ya wilaya, bali tulikuwa na hospitali ya kanisa ambayo ndio ilikuwa inatumika kama hospitali ya wilaya. Tunaita ni mapatano kati ya serikali na kanisa. Kwa tunawashukuru kanisa kwa kipindi chote hicho. Lakini pia tulikuwa na kituo kimoja cha afya. Na tukija kwenye hospitali hivi ninavyozungumza, imejengwa hospitali ya kisasa bora ya mfano Ruangwa mjini. Kwa tutakuwa na hospitali ya Itete na sasa na hospitali nyingine ya Ruangwa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3. Na tayari imeshaanza kutoa huduma japo ujenzi unaendelea. Huduma zimeendelea kutolewa na vifaa tiba, huduma sawa kabisa, wagonjwa wa nje.
Zile huduma za wagonjwa wa nje.
Na tunaendelea sasa hivi kujenga tunaita kuna mashimo taka na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vimeendelea kuletwa pale, lakini pia na kujenga mawodi mawili ya kisasa, na hivi karibuni tumepata milioni 500 kwa ajili ya kujenga hizo wodi. Kwa hiyo hilo ni moja katika huduma za afya. Lakini ukija katika vituo vya afya, tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya kinaitwa Kandete mjini, na hivi ninavyozungumza tuna vituo 4 vinavyotoa huduma. Kandete yenyewe imeboreshwa na mpaka huduma za upasuaji zinafanyika, lakini kuna kituo cha afya cha Isange ni kipya, kituo cha afya Mpata ni kipya, kituo cha afya Ntaba ni kipya. Kwa hivyo vinatoa huduma, lakini kuna vituo vingine 4 tena ambavyo viko katika hatua mbalimbali za ujenzi ili vikamilike, ambavyo tunategemea katika kipindi hiki kijacho tutakamilisha kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na vituo visivyopungua 8 na bado vingine tunaenda kuvianzisha tena. Kwa hiyo almost vitakuwa pengine hata 10 au 11. Ukija katika zahanati, pia zahanati mpya ambazo zimejengwa kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita ni zahanati 14, ambazo hizo 14 zingine 6 zinatoa huduma, zingine ziko katika hatua mbalimbali za kwanza kutoa huduma. Kwa hiyo katika sekta ya afya ni furahi kusema serikali ya awamu ya 5 ilifanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wananchi wa jimbo la Busokelo na mimi mwakilishi wao tulikuwa bega kwa bega. Kwa naamini sasa katika kipindi hiki pia cha miaka 5 mingine ijayo, yale ambayo hatukuyamalizia tunakwenda kumalizia katika sekta ya afya.
Sawa sawa. Na kwenye swala la kama sekta ya afya linaenda sambamba vile vile na upatikanaji wa huduma nyingine, maji, umeme.
Sawa sawa.
Tukianza na umeme, kwa sababu kama ulivyotaja mwanzo kwenye mazungumzo yetu hapa, Jimbo la Busokelo liko pembezoni kidogo ukilinganisha na maeneo mengine, na mpaka kufika huduma hizi kama umeme kutoka mjini kule mpaka unafika maeneo ya mbali pembezoni huku, pasina shaka ni kitambo kiasi.
Sawa kabisa. Sahihi.
Hali ya huduma ya umeme iko vipi?
Kati ya majimbo yenye furaha katika sekta ya umeme ni pamoja na Busokelo. Tulikuwa na kwanza Busokelo tuna vijiji 56, na kati ya vijiji 56 mwaka 2015 vilikuwa wamepata umeme vilikuwa vijiji 23. Kwa hiyo 56 kutoa vijiji 23 ni kama vijiji 33 hivi vilikuwa havina umeme.
Na tatu.
Kufika mwaka 2019 mwishoni vijiji vyote vikawa vimepata umeme kasoro kijiji hiki kimoja katika hivyo 33. Na hiki kijiji kimoja kinaitwa Kibole, kiko kata ya Itete. Tayari mkandarasi ameshapatikana, wakati wowote ule anaanza kazi. Kwa hiyo licha kwamba tuko pembeni, lakini swala la umeme kweli limetufikia kikamilifu.
Limewafikia kikamilifu.
Changamoto iliyopo ni katika vitongoji, kwa sababu kijiji kimoja kinaweza kuwa na vitongoji labda sita. Katika hizo vitongoji sita labda vitatu vina umeme, vitatu havina umeme. Hivyo vitongoji lakini nazungumzia. Kwa hiyo hii ndio kazi nilionayo sasa, kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme vitongoji vyote vilivyobaki. Na bahati nzuri zaidi jimbo langu lina vyanzo vya umeme ambavyo sasa hiyo ni miradi ambayo tayari imeshaanza utekelezaji chini ya TANESCO, lakini kampuni tanzu. Kule tuna geothermal. Geothermal ni umeme utokanao na joto ardhi. Joto la ardhini huko chini huko kuna joto ambalo lina uwezo wa kutengeneza umeme. Kwa tayari kampuni tanzu ya TANESCO ya geothermal tayari wameshaanza kuchoronga visima. Vinachoronga visima kwa maana ya wanachimba kiwango cha futi zisizopungua 300. Na pale kuna pressure kubwa sana inayotokea, na kitaalamu wataweka maturbulences ambayo baadaye yatakuwa yanazungusha, yani ile pressure ile ndio itakuwa inazungusha hiyo mitambo. Kwa hiyo tunategemea pia Busokelo kwamba iwe center ya uzalishaji umeme. Hicho ni chanzo kimoja. Cha pili, kuna mto unaitwa Lumakali, unapatikana kata ya Lufilyo, unaanzia kwa wenzetu Njombe, Makete.
Njombe.
Sasa huu mto ukizungumzia umeme ule wa Lumakali hauwezi kuzungumza pasipo kuitaja Busokelo, kwa sababu maanguko yake yote yako Busokelo. Kwa hiyo tunategemea pia huko serikali zile megawatt ambazo wamesema zitazalishwa zaidi ya 220 hivi,
Busokelo watakuwa ni wanufaika.
pia tutanufaika. Kwa hiyo nina hakika 100% kwamba vitongoji ambavyo vijapata umeme vinakwenda kupata umeme.
Sawa. Vimesalia. Umeme sasa kwenye maeneo mengine ama vitongoji na vijiji vingine vilivyopo ni wa uhakika. Nina kisa kimoja, mwaka fulani nilifika Luangwa pale, nikakutana na malalamiko ya baadhi ya wakazi baba, sema bwana, hapa ikifika wakati wa mechi Simba Yanga wanacheza, kwa namna yoyote ile umeme utakatika kuanzia asubuhi mpaka mechi inamalizika tu umeme unarudi.
Ndio. Sasa.
Ilionekana kama ni kamchezo ka biashara hivi na vitu kama hivyo. Visa kama hivyo umewahi kukutana navyo kama mbunge wa wapiga kura wako wakakulalamikia?
Katika hili lazima nikiri kweli, inawezekana isiwe mechi tu, lakini swala la kukatika katika umeme kule limezidi, limezidi na limezidi kwa sababu mbalimbali ambazo wataalamu wanatuambia kwamba miti ni mingi sana kule, kwa hiyo nguzo zinaangukiwa na miti, kwa umeme unakatika. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, mvua zinanyesha sana, kwa zinaponyesha tafsiri yake ni za upepo, kwa zinaangusha zile nguzo wakati mwingine, au radi inapasua vile vikombe, na tunashuhudia kwa macho. Lakini mwaka 2018 lilipita zoezi la TANESCO la kusafisha kila kitu chini ya nguzo, kwamba hiyo maeneo wazi, mpaka hata yale majani ya chini kabisa ambayo hayafiki kwenye nguzo, kwa jamaa walifyeka, lakini bado tatizo liko pale pale. Kwa hiyo nitoe rai kupitia kipindi chako kwamba Busokelo, na si Busokelo tu, wilaya nzima ya Rungwe, Busokelo, Rungwe, Kyela, Ileje, swala katika umeme TANESCO limekuwa ni donda sugu, naweza nikasema ni changamoto kubwa. Hata mimi nikiwepo jimboni umeme unakatika sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, licha ya kwamba wananchi vijiji vyote vina umeme kasoro kimoja, lakini huduma yenyewe ya kupatikana umeme ni kama vile tena hawana umeme, kwa sababu unapowapelekea watu tutegemee ule umeme sasa uongeze thamani katika maisha yao kwa kuzalisha vitu mbalimbali, kwa kuwakomboa kiuchumi. Kama unavyofahamu umeme unatumika kwa vitu vingi. Sasa unapokatika tena unakuwa hatuwezi kufanya vile Wananchi tulivyotarajia.
Sasa muda wetu umetutupa mkono Mheshimiwa Mwakibete, lakini ningetamani tumalize kwa kugusia kwenye sekta ya elimu.
Sawa sawa.
Wilaya ya Rungwe ni miongoni mwa wilaya ambazo zimesifika sana kwa elimu kwa kuwa na shule zile kongwe na za mfano. Utahitaji ya Rungwe sekondari yenyewe, lakini Mwakaleli huwezi kuacha kuitaja miongoni mwa shule ambazo zimekuwa na sifa kubwa sana. Lakini ilionekana kwamba wanufaika wa elimu kwenye hizi shule ni watu wa kutoka kando sana, na wenyeji hapo wao ni watu ambao elimu ni kama wao kwenye kupitia hizi shule hawakuwa wananufaika sana. Vipi sasa hivi haya na kwa ujumla wake sasa hali ya elimu tu ilivyo kwa jimbo lako la Busokelo na hata Rungwe kwa ujumla wake?
Nakushukuru. Swala la elimu, kwanza ukisoma Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache ende zake, maana huyo ndio uzima wako. Hiyo mistari kwetu sisi iko moyoni, tunaishi. Kila kata kwanza kuna sekondari, lakini kuna baadhi ya kata tumeshaanza kujenga sekondari za upili. Na Busokelo tunavyozungumza swala la elimu, tangu nimekuwa mbunge ndio jimbo ambalo linaongoza kwa mkoa mzima wa Mbeya. Ukisikia mkoa wa Mbeya umekuwa kwanza au wa pili kitaifa, basi ujue inabebwa pia na Busokelo. Takwimu za matokeo ya form 4 tu rahisi, kwa takwimu za miaka miwili mfululizo, sisi ndio tunaongoza Busokelo. Tunaongoza kwa sababu gani? Tumewekeza sana kwenye elimu, tumejenga shule. Leo serikali inakuja na mfumo wa kujenga shule ya wasichana kila mkoa, lakini sisi kule tulishajenga shule ya wasichana, zipo zinafanya kazi na ndizo zinazoongoza vizuri na ni za boarding, japo ziko ndani ya uwezo wa halmashauri. Kuna shule ya wavulana ambazo naamini pengine pia serikali itakuja na mpango huo mbele ya safari, lakini sisi kule tulishazijenga tayari, zipo zinafanya kazi na ndio zinazofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikija katika sekta ya elimu niseme tu kwamba tunakwenda vizuri, tunafanya vizuri, lakini kama unavyofahamu ukiwa unafanya vizuri wanasema angalia usije ukaanguka. Kwa hiyo tuna mtihani hapa ili kwamba tuendelee ku maintain katika ile nafasi ya kwanza.
Na hapo lilikuwa ni swali sasa, mnafanyaje ili kuendelea kusalia kwenye zile zile namba? Sekunde chache kabisa mheshimiwa.
Moja tunachokifanya ili tuendelee kuwa katika ile namba, kama mbunge, kila mwaka tuna tamasha la elimu na mimi nalifadhili hilo tamasha, na kila mwanafunzi anayefanya vizuri kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, na yule aliyefanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne hususan cha nne au la saba au form 6 huwa tunampa zawadi, lakini wakati mwingine tunawasomesha katika ngazi inayofuata. Lakini walimu pia wanamotisha, tunashindanisha shule kwa shule. Kwa hiyo inakuwa ni tamasha la wiki la elimu ambako walimu wanashindana wao kwa wao, na tunakuwa na kibao ambacho wewe ukiwa wa mwisho hiyo shule unapewa kile kibao, kama vile sekondari ukiwa unashindwa kuongea Kiingereza au Kiswahili, wewe ndio unakuwa nacho hicho kibao hicho, yani unakipeleka usoni, unatembeza kila mmoja akujue kwamba wewe ndio wa mwisho.
Kama vile za wazungumzaji Kiingereza kwa Kiswahili.
Kwa hiyo ile inaleta ushindani katika elimu uwe wa kiwango cha juu zaidi.
Nikushukuru sana mheshimiwa, nilitamani tuzungumze kwa kirefu zaidi kwenye hili, nikitambua namna ambavyo mkoa wa Mbeya umekuwa ni miongoni mwa mikoa vinara kwenye swala la elimu, lakini muda wetu umetutupa mkono.
Sasa nashukuru.
Ninaamini wakati mwingine tutapata wasaa tuzungumze kwa kirefu tena.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Jimbo Langu ni Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa jimbo la Busokelo kutoka kule mkoani Mbeya, ambaye tumeyazungumza haya ambayo nikiamini kwako wewe mwana Busokelo umekuwa ni mrejesho tosha wa kukushibisha kwa yale ambayo yeye kama mbunge amekuwa akifanya kwa kushirikiana na viongozi wengine wa serikali kwa ngazi ya pale anapoongoza yeye. Basi ni kushukuru sana kwa muda wako mheshimiwa kwenye kipindi hiki kwa siku ya leo.
Mimi niwashukuru sana, nawashukuruni sana.
Niseme na asante sana kwa mara nyingine. Na mtazamaji, basi tunakuwa hatuna la ziada kwa kufikia hapo. Mimi ni Asher Thomas, hadi wakati mwingine.
Mama.